Mwaka wa 2015 ni mwaka wenye heri kwa Wakenya. Ndio ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kufanya mabadiliko katika sekta ya usalama wa taifa.
I am gratified that Kenyans and all others who live in our country heeded my call to go about their businesses without fear. A good number of you took time off to enjoy your holidays in various places across the country.
Rais aliwahakikishia wananchi kuwa amejitolea kukabiliana na changamoto zote za usalama nchini, haswa mashambulizi ya kigaidi.
My administration remains committed to rooting out the evil of terrorism. We will sustain strong action to combat this evil and all its manifestations. In this respect, my administration will continue to take all the necessary measures under the law to ensure that Kenyans and their property remain safe and secure.
Wakati huo huo, muungano wa CORD kupitia viongozi wake Raila Odinga na Kalonzo Musyoka umeahidi kuhakikisha kuwa serikali inawajibikia wananchi ipasavyo. Hata hivyo, viongozi hao waliapa kuwa wako tayari kushirikiana na serikali ili kuwahudumia wananchi wote. Kwenye waraka wake, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli anasema kwamba muungano huu uko imara kutetea haki za wafanyikazi wote nchini licha ya kupigwa vita na baadhi ya viongozi serikalini. Na hatimaye Rais mstaafu Mwai Kibaki alihudhuria ibada ya kukaribisha mwaka mpya katika kanisa la Konsolata hapa Nairobi. Alieleza matumaini yake kuwa Kenya ina uwezo wa kujitoa kwenye shida zinazoikumba kila mara. Tom Wanjala, Citizen Nipashe, Nairobi.